Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji, kwa taarifa yako, uzalendo ndio ambao unaonyesha haiba ya taifa. Uzalendo ndio ambao unatoa taswira ya taifa lolote, na kwa kiwango cha mtu mmoja mmoja, basi uzalendo ndio unatoa taswira yako, na kama wewe sio mzalendo ni sawasawa na taswira yako ambayo inakuwa imechafuka. Mtazamaji wa TBC1, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka katika jiji la Mawe, jiji la Mwanza, Rock City. Ni moja ya mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo vinakwenda kukuarifu ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli akisaidiwa na mzalendo nambari 2 mama yetu Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, vile vile pasina kumsahau jembe muhimu kabisa katika uongozi wa taifa hili mzalendo nambari 3 Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mtazamaji wa TBC1, nyuma yangu ukiangalia hapa ni jengo maridadi, jengo maridhawa, jengo ambalo limekamilika kwa namna zote. Jengo hili ndipo ambapo panafanyika tiba ya saratani kwa ukanda wa ziwa katika Tanzania, lakini kituo hiki cha saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando ndipo ambapo panatolewa tiba ya saratani. Na jengo hili, tiba hii kutolewa katika jengo hili kwa hakika imetoa nafuu kubwa sana kwa wakazi milioni 18 waliosambaa katika mikoa 8 ambayo inahudumiwa na hospitali hii. Hospitali hii na hususan kituo hiki cha saratani kinahudumia mikoa 8 ya kanda ya Ziwa, ikiwepo mji mwenyeji ambao ni Mwanza, lakini mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma. Hiyo ni baadhi tu ya mikoa ambayo inapata huduma kwa wagonjwa wa saratani kutoka katika kituo hiki. Lakini kipindi cha leo tunakwenda kuangalia tiba ya saratani inavyotolewa hapa katika taasisi ya saratani ndani ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Vile vile kipindi hiki kitakupeleka moja kwa moja hadi katika kituo cha Bima ya Taifa ya Afya, mahala ambapo wagonjwa wanahudumiwa kwa kitengo cha Bima ya Afya ya Taifa. Na kwa kwanza kipindi hiki moja kwa moja sasa ninakuunganisha na afisa ambaye atatupa maelezo nini ambacho kinafanyika katika jengo hili. Ni Kidaya Bashari ambaye yeye ni afisa mteknolojia anayehusika na tiba za mionzi. Huyu atatupeleka hatua moja mpaka nyingine. Utakwenda kushuhudia mashine za kisasa kabisa ambazo kwa hakika zinagundua saratani iko wapi na kuanza kuitibu pasina binadamu kushughulika. Ni swala tu la kubofya aina fulani ya vibofya pale, alafu mashine ile inaanza kufanya kazi. Na baadaye sasa tukimaliza katika saratani, tutakwenda kule katika jengo au kitengo kinachotoa na kuhudumia wagonjwa walio chini ya Bima ya Afya ya Taifa. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Rugenzi Kabale na kukaribisha. Karibu tutembee kizalendo zaidi.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Naitwa Kidaya Bashari, ni mteknolojia wa tiba ya mionzi katika taasisi hii ya Bugando, idara ya saratani. Eneo hili hapa ni eneo la wagonjwa kusubiria huduma, ambapo mgonjwa anaanzia kwanza hapa, anafika kwa manesi atafutiwe faili lake, ambapo mgonjwa anafika hapa anaonana na muuguzi hapa kwa ajili ya kuandikishwa siku aliyofika leo na kutafutiwa faili lake. Baada ya hapa mgonjwa anatoka hapa anaenda kwenye mafaili hapo kwa ajili ya kwenda kliniki. Baada ya mgonjwa kutoka hapa wanakuja eneo hili hapa ambao ni medical records, sehemu ya kutunza kumbukumbu za wagonjwa, kwa maana mafaili yao yanapatikana eneo hili hapa. Kuna eneo hili hapa la kumbukumbu za wagonjwa, kuna eneo la wagonjwa wa bima, then kuna hapa sehemu ya usajili wa taarifa za saratani kwa maana ya cancer registry. Baada ya kutoka hapa twende kwenye eneo la tiba ya mionzi. Mashine hii ni mashine ya conventional simulator, mashine maalum kwa ajili ya kupanga matibabu ya wagonjwa wa tiba ya mionzi ya nje, ambapo mgonjwa atakuja, mashine hii ina uwezo wa kushuka chini ili mgonjwa aweze kupanda.
Kama tunavyoona hapa, nashusha mashine ili mgonjwa wetu aweze kupanda kwenye hichi kitanda kwa lengo la kuweza kupata huduma.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio
Kwa hiyo baada ya hapa mgonjwa anakuwa na uwezo wa kupanda hapo na kulala kwenye hichi kitanda. Hapo ataka kichwa eneo la huku, miguu itakuwa upande wa huku. Lengo ni ili mgonjwa aweze kupigwa picha ambayo tutazitumia baadaye wakati tuna plani matibabu yake, kwamba atatumia atibiwa eneo gani kwenye mwili wake na pia atatumia muda gani wakati anatibiwa kwenye tiba ya mionzi. Mashine hii inaweza kuzunguka kama tulivyoona, kichwa kinazunguka, lakini pia hata hii meza pia inazunguka. Lengo la hivi ni ili mgonjwa aweze kutibiwa eneo hilo hilo kila siku na bila mgonjwa kusumbuka. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa tu ametulia wakati mashine hizi zinakuwa zinafanya kazi ya kuzunguka kuweza kupata eneo ambalo tumekusudia kuweza kumtibu huyu mgonjwa. Mashine hii ni maboresho na tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa maana imetuletea mashine hii kwa ushirikiano wao na ubalozi wa India. Pia mashine hii ya simulator, lakini pia mashine ya matibabu ambayo tutaiona kwenye chumba kingine kule. Mashine hii tofauti na hapa Bugando, pia ipo taasisi ya saratani ya Ocean Road ambapo pia nao wanakuwa mashine kama hizi. Kwa maana kwa sasa tunazo mashine hizi kwa Tanzania ziko mbili, Ocean Road pamoja na hapa Bugando. Uwepo wa mashine hii hapa Bugando inasaidia sana kwa wagonjwa wetu wa kanda ya Ziwa, ambapo wanapata huduma hizi hapa hapa pasipokuwa na ulazima kuzifuata Dar es Salaam, kwa maana ya kwenda Ocean Road. Kwa hivyo inawapunguzia matumizi, lakini pia inawasaidia kuweza kupata huduma hizi za saratani kwa wakati.
ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana.
Hii ndio mashine ya tiba ya mionzi ya nje ambayo inaitwa Cobalt 60 Teletherapy Unit. Ni kampuni ya Bhabhatron kutoka India. Mashine hii pamoja na ile ambayo tumeiona kule, mashine ambazo tumezipata kwa msaada kutoka balozi wa India kwa ushirikiano mzuri na serikali yetu ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Mashine hii ina uwezo wa kutibu eneo lolote la mgonjwa mwenye saratani. Kama tulivyoona kule, pia mashine hii pia ina uwezo wa kuzunguka ili tuweze kupata eneo exactly ambalo inatakiwa itibiwe. Kama tunavyoweza kuona hapa, kwa hiyo kitanda kinapanda, mashine pia ina uwezo wa kuzunguka. Lengo likiwa ni ile ile kupata eneo ambalo tumelikusudia tuweze kumtibu mgonjwa wetu. Zile skrini kule zinaonyesha taarifa za eneo ambapo mgonjwa anatibiwa, kwamba hichi mashine iko katika engo ya ngapi, urefu na upana wa eneo ambalo anatibiwa. Hivi ni vitendakazi visaidizi ambapo mgonjwa anapokuwa amelala hapa tunatumia kumwekea ili aweze kuwa katika comfortable position. Huu ni kama mto ambapo anaweka kichwa chake hapa. Hii ni sehemu ya magoti kwa maana ya knee rest. Magoti yanakuwa eneo hili hapa. Kwa hiyo kichwa kinakuwa huku, miguu inakuwa huku. Hivi vya huku pia ni vifaa visaidizi vingine ambavyo tunakuwa tunavitumia kutegemea na mgonjwa anahudumiwa kwa ugonjwa upi. Hii ni breast board kwa ajili ya wagonjwa wa matiti. Hizi kwa ajili ya wagonjwa wa maeneo ya kichwani. Lakini pia tuna hizi tunaita mask, ambapo kwa wagonjwa ambao wanatibiwa maeneo ya kichwani anavalishwa hii kichwani, kwa hiyo inakuwa ina sura ya mgonjwa. Kila mgonjwa anakuwa na ya kwake, kutokana na sura yake. Hii tunatengenezea kwenye kile chumba ambacho tumetoka kule, then inakuja inatumikia hapa kumtibu mgonjwa. Sasa faida yake hii ni kwamba baada ya kumchora mgonjwa eneo ambalo atakuwa atibiwe, tunatumia hii kuchora, ndio maana ina mistari huku ili mgonjwa aweze kutibiwa eneo ambalo amekusudiwa. Mashine hii ya Cobalt 60 pamoja na ile mashine ambayo tumeiona chumba kilichopita ya conventional simulator zimekuja mwaka 2017, ambapo kwa mwaka huo mwezi wa 8 tulianza huduma za tiba ya mionzi ya nje hapa Bugando. Uwepo wa mashine hizi mbili unasaidia kuweza kuwatibu wagonjwa wao kwa tiba ya mionzi, ambapo hapo awali ilikuwa haipatikani kanda ya Ziwa. Ilikuwa inapatikana tu Ocean Road. Kwa hiyo wagonjwa wote wa kanda ya Ziwa ilikuwa inawalazimu kusafiri kwenda Ocean Road kupata huduma za tiba ya mionzi ya nje. Lakini kwa sasa tuna mashine hizi tangu mwaka 2017, hivyo wagonjwa wetu wote wa kanda ya Ziwa tunawahudumia hapa Ocean Road. Mashine hii ina uwezo wa kutibu wagonjwa 80 kwa siku, lakini kwa sasa tunatibu wagonjwa 50, kwani ndio wagonjwa ambao wanafika mpaka sasa. Kwa mwaka tunatibu wagonjwa 300 mpaka 400.
Hivyo tumeweza kupunguza ule mzigo ambao ulikuwa unaenda kule Ocean Road. Sasa hivi kazi yote inakuwa inafanyikia hapa. Kama nilivyoelezea kwamba hivi ni vifaa visaidizi tunapokuwa tunahudumia wagonjwa wetu. Hii ni breast board ambayo inatumika kwa wagonjwa wale ambao wana saratani ya matiti, ambapo mgonjwa anakuwa amelala hapa, amelala kichwa hapa, miguu huku, ili aweze kutibiwa. Chumba hichi ni chumba cha C-arm X-ray machine, kwa maana tuna mashine hii ya X-ray ambayo ina umbo la C, ndio maana inaitwa C-arm. Chumba hichi ni maalumu kwa ajili ya maandalizi ya mgonjwa ambaye anatakiwa kupatiwa tiba ya mionzi ya ndani. Mgonjwa huyu atakuja hapa, atapandishwa kwenye hichi kitanda hiki, then kuna vifaa hivi hapa ambavyo muuguzi wetu anashughulika navyo, ni maalum kwa ajili ya kumwandaa mgonjwa. Mgonjwa atawekewa anesthesia kwa maana ya nusu kaputi ili aweze kutulia hapa juu ya hichi kitanda, awekewe vifaa hivi. Vifaa hivi vinaitwa applicator. Hivi vyuma hapa ni maalum kwa ajili ya kumuingizia mgonjwa eneo ambalo anatakiwa atibiwe. Kama ni dada zetu au mama zetu wanaingizwa kwenye sehemu ya uzazi kwa maana ya uke, ambapo akishaingizwa vifaa hivi then tutapiga picha kwa mashine hii ya X-ray ili kuweza kuona kama vifaa hivi vimekaa katika position au eneo ambalo limekusudiwa. Hii ni monitor, ni kwa ajili ya kuregulate mapigo ya moyo na hali ya mgonjwa anakuwa kwenye nusu kaputi hapa kwenye hichi kitanda. Kwa hiyo lazima hii iwepo kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wetu tujue kwamba wakati anaandaliwa hapa anaendelea vipi, mapigo ya moyo yamepanda, yameshuka, flow ya damu imepanda na shuka na vitu kama hivyo. Then baada ya kumpiga picha mgonjwa, picha hiyo inaonekana kwenye screen hii hapa, ambapo tunapiga picha ya juu kwa maana ya AP kama inavyoonekana hapa, ambapo hivi hapa ni hivi vyuma ambavyo tumekuwa tumemwekea mgonjwa. Hivi vyuma hivi hapa ndio hivi hapa. Hii ni eneo la kiuno la mgonjwa wetu. Kwa hiyo tunaona vyuma vitatu hivi hapa. Then pia tutapiga picha ya upande kwa maana ya lateral kwa huku. Tuta pia kuangalia kama vyuma hivi viko eneo salama. Eneo hili leusi tunaliona hapa ni eneo la kibofu cha mkojo. Eneo hili la waya huu unaona mweusi hapa ni eneo la njia ya haja kubwa. Maeneo haya mawili, kibofu na njia ya haja kubwa, ni muhimu katika matibabu haya kwa sababu mionzi hii kama nilivyotangulia kusema pia ina madhara kwenye viungo ambavyo havina saratani. Kwa hivyo lazima tuweze kujua kibofu cha mkojo kiko eneo gani na pia njia ya haja kubwa, ili tuweze kucalculate dozi isije ikafika eneo hili la kibofu cha mkojo na kwenye eneo la haja kubwa. Mashine hii ya C-arm X-ray machine pamoja na mashine nyingine ambayo tutaiona kwenye chumba kingine, mashine ya tiba ya mionzi ya ndani, zimenunuliwa kwa hospitali yetu ya Bugando ikishirikiana na Tume ya Atomiki Duniani kwa maana ya IAEA, ambapo gharama yake jumla ni shilingi milioni 700 za Kitanzania. Tunashukuru sana kwa uwepo wa mashine hizi, kwa maana hapo kabla hazijaja ilikuwa inatulazimu wagonjwa wetu kupatiwa tiba ya mionzi ya nje hapa na kisha kwenda kumalizia tiba ya mionzi ya ndani Ocean Road. Lakini uwepo wa mashine hizi hapa inafanya mgonjwa amalize tiba zote mbili, mionzi ya ndani na mionzi ya nje, hapa hapa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaona.
Chumba hichi ndicho chumba cha tiba ya mionzi ya ndani, ambapo baada ya mgonjwa kupigwa picha kwenye mashine ya C-arm X-ray kule, anaitwa na kitanda mpaka amefika hapa kwenye chumba hichi cha tiba ya mionzi ya ndani, ambapo ndipo atapata ile tiba ya mionzi ya ndani. Hii ni mashine yenyewe sasa ambayo ndio inatoa mionzi ya ndani, inaitwa Treatment Delivery Unit kwa maana ya TDU. Mgonjwa anapokuwa hapo, tunachukua hizi transfer tubes tunachomea kwenye hii mashine. Then tunaziunganisha na hizi applicator, maana mgonjwa wetu anakuwa amelala hapa sasa. Kwa hiyo tunaunganisha hizi transfer tube na hizi applicator, ambapo sasa tukishaunganisha, na maana sasa mionzi, ile source ya mionzi, kile chanzo cha mionzi kidogo kama punje ya mchele hivi, inatoka hapa kwenye hii mashine, inapita kwenye hichi tube, inakuja eneo hili ambapo mgonjwa atakuwa amelala. Sasa mgonjwa atakuwa hapo kwa dakika kadhaa ambazo zitakuwa zimeshakuwa calculated, mfano dakika 15 hivi.
Pata hapa hapa hospitali ya rufaa ya Bugando. Hivyo tutoe wito kwa wakina mama na wagonjwa wote wa saratani waweze kufika hospitali ya rufaa ya Bugando, kwa maana huduma zote za tiba ya mionzi zinapatikana hapa kwa usahihi na umakini mkubwa.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Chumba hichi ni chumba maalum kwa ajili ya utoaji wa tiba ya kemikali kwa maana ya chemotherapy. Kama tunavyofahamu kwamba saratani inatibiwa kwa njia ya tiba ya mionzi, tiba ya upasuaji, tiba ya kemikali na nyinginezo. Chumba hiki maalum kwa ajili ya utoaji wa tiba ya kemikali, ambapo wagonjwa wanakuwa kwenye vitanda hivi hapa, wanalala hapa, then wauguzi wetu wanakuwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Bahati mbaya kwa leo hatuna hiyo huduma, ilikuwepo jana. Kwa siku ya Jumatatu, Jumanne huwa wanakuwa hapa wanapatiwa tiba hiyo ya kemikali. Kwa sasa tunaweza kuhudumia wagonjwa 25 mpaka 30 kwa siku, tegemea na kwa siku hiyo wamefika wagonjwa wangapi, ambapo watalala hapa. Akimaliza mgonjwa mmoja tiba anaondoka, anakuja anaingia mgonjwa mwingine mpaka watakapoisha kwa siku husika. Uwepo wa huduma hizi za saratani katika taasisi yetu hii ya Bugando inawasaidia wagonjwa wote wa kanda ya Ziwa waweze kupata huduma hizi za saratani kwa karibu zaidi, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa inawalazimu wagonjwa watoke kanda ya Ziwa kufuata huduma hizi Dar es Salaam, kwa maana ya kwenda Ocean Road. Lakini kwa sasa wanaweza kupata huduma za tiba ya upasuaji, huduma ya tiba ya kemikali pamoja na huduma ya tiba ya mionzi zote, mionzi ya nje na mionzi ya ndani, hapa hapa hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Hivyo inawapunguzia wagonjwa gharama za kwenda kupata huduma Dar es Salaam, lakini pia ule muda wa kwamba atoke Bunda aende mpaka Dar es Salaam, ugonjwa unaweza kawa umeshakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu anakuwa anapoteza muda mwingi sana njiani. Lakini kuwepo kwa huduma hizi hapa hapa Bugando kanda ya Ziwa inakuwa ni karibu zaidi kwa wagonjwa wetu wa kanda ya Ziwa wote kuja hapa kupata huduma na jioni kuweza kurudi majumbani mwao. Nashukuru sana serikali yetu ya awamu ya tano, pia kupitia Wizara ya Afya chini ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, kwani kuboresha huduma hizi hapa imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa wetu wa saratani.
Mtazamaji wa TBC1, umeweza kushuhudia ngwe ya kipindi hiki ambapo tumekuwa na ziara katika taasisi ya saratani katika hospitali ya kanda ya Bugando. Kwa hakika wewe ni shahidi, maana sio kwamba TBC imetunga, la hasha. Umemshuhudia hapa Daktari Bashar Kidaya aliyekutembeza na kukuonyesha kwa mfano ile mashine ambayo inazunguruka yenyewe, kitanda kinazunguruka na mashine inazunguruka. Lakini kubwa zaidi amekuambia kwamba kwa Tanzania nzima ni mashine mbili tu, yawezekana hajakueleza jambo jingine. Kwa hakika kwa Afrika Mashariki na Kati yawezekana hii mashine ziko Tanzania tu, na kama kutakuwa ipo nyingine basi si zaidi ya Nairobi. Hii ni uthibitisho kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli, lakini bila kusahau Wizara ya Afya ambayo inaongozwa na mzalendo makini kabisa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu akisaidiwa na mtendaji wake Katibu Mkuu Mheshimiwa Dr. Zainab Chaula. Ni watu ambao wanajituma, ni watu ambao wameweka katika mioyo yao mahitaji na maslahi ya Tanzania katika afya. Kumbuka, mtaji wa maskini ni afya yake. Kama huna afya huwezi ukapata hata shilingi 10 kwa siku, wala huwezi ukahudumia familia yako. Mtazamaji wa TBC1, kipindi hiki kinakwenda katika ngwe nyingine ambayo tutakwenda kuangalia kuhusu huduma za mfuko wa bima ya afya zinazotolewa hapa katika hospitali ya Bugando. Na huu ni mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo vinaonyesha nini kinafanyika katika hospitali ya rufaa ya Bugando ambayo inahudumia mikoa 8 ya kanda ya Ziwa, ukiwepo mkoa mwenyeji ambao ni wa Mwanza, Geita, Shinyanga, Kagera, Tabora, Mara, Simiyu. Basi mikoa kama hiyo yote wanapata huduma hapa. Lakini utakuwa umepata kitu fulani kipya kwamba toka serikali ya tano imeingia madarakani kumekuwa na mabadiliko sana katika sekta ya afya. Hii ni kwa sababu bajeti ya sekta ya afya ni moja kati ya bajeti nufaika ambazo zimekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Mtazamaji wa TBC, endelea kufuatia kipindi hiki ambapo sasa tunakwenda ngwe ya pili, mahala ambapo kuna huduma za mfuko wa bima ya afya, ambapo pia eneo hilo limeboreshwa sana.
Kwa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya
Karibu mtazamaji wa TBC1, hususan kipindi cha Tanzania Mpya. Tumeingia sasa katika ngwe ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando. Kama nilivyokuambia awali, tukitoka katika kitengo cha saratani, sasa tuko katika kitengo cha huduma za bima ya afya NHIF, kituo mahususi kabisa kwa ajili ya wagonjwa wa hapa katika hospitali ya Bugando. Lakini kabla sijakuletea mgeni wangu ambaye tunakwenda kuongea naye, nataka ni kuonyeshe jambo moja maridadi kabisa hapa. Ni kipindi cha Tanzania Mpya, lakini kinahusu Bugando Mpya. Yaani ni mpya kwenda mbele. Tanzania Mpya, Bugando Mpya. Mtazamaji wa TBC1, sasa namkaribisha hapa mwenyeji wangu katika kitengo hiki cha huduma za afya za bima za afya hapa Bugando, Kerebe Luteli, ambaye yeye ndio mkuu wa kitengo. Bwana Luteli, habari za leo? Mzima kabisa.
Asante sana. Nzuri kabisa.
Karibu TBC1 kwenye kipindi cha Tanzania Mpya.
Asante.
Watazamaji wangependa kufahamu, hebu wape historia ya kitengo hiki cha bima ya afya hapa katika hospitali ya rufaa ya Bugando.
Asante sana mtangazaji. Ni kweli historia fupi ya hiki kitengo cha bima ya afya kilianza mwaka 2006 baada ya hapo awali nyuma kuwa na hisia potofu kwa baadhi ya watoa huduma na wananchi kwa ujumla kwamba wagonjwa wa bima ya afya wanabaguliwa. Kwa hiyo hospitali ikachukua majukumu haya ili kuondoa yale mazingira ambayo ilikuwa inasemekana kwamba wanabaguliwa. Walikuwa wanapenda sana hata watoa huduma walikuwa wanapenda kuwahudumia wale wagonjwa ambao wanatumia keshi. Kwa wagonjwa ambao wanatumia bima ya afya hususan bima ya taifa kwa maana NHIF walikuwa wanapata changamoto. Kwa hiyo baada ya kukutana na changamoto hizo, hali haikuwa nzuri hapo mwanzoni. Kwa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna shida kidogo. Na ukiangalia kwa ukubwa wa hospitali hii kwa miaka 2005 2006 tulikuwa tuna uwezo wa kuona wagonjwa 200 au 150 kwa hospitali nzima kwa siku kabla tujaanzisha hii. Kwa hiyo haikuweza kuwaridhisha wananchi wengi ya kanda ya Ziwa. Kwa hospitali ikasema ni vizuri sasa tukatengeneza mazingira ya kuweza kuwavutia hawa wagonjwa wa mfuko wa bima ya afya ya taifa. Ndipo tukaanzisha kitengo cha bima ya afya ya taifa hususan kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa NHIF tu na mikataba mingine inayopatikana hapa nchini Tanzania.
Vema sana. Sasa umesema mwenyewe kwamba kabla ya hapo ilikuwa inaonekana kama vile wagonjwa wanabaguliwa, baadaye mkaweza kushughulika sasa kuanzisha kitengo mahususi. Ilikuwaje? Ni fedha zenu mlikopa mahala au ni kitu gani? Lakini kwenye hicho kitengo cha bima ya afya kuna huduma gani ndani yake?
Sawa, tulijenga jengo la bima ambalo wananchi wanaliona. Hili jengo linahudumia wagonjwa wa bima ya afya nilivyosema NHIF na mikataba mingine. Tulichukua mkopo kutoka NHIF, yani mfuko wa bima ya afya ya taifa, tukopesha milioni 700, ndipo ujenzi ulipoanza mwaka 2012 kwa hizo gharama ambazo tulikopa NHIF milioni 700. Na kwetu tunawashukuru wenzetu wa NHIF walitusaidia sana na tumeweza kutengeneza hili jengo ambalo ndani ya hili jengo lina jumla ya vyumba 9 vya kuona wagonjwa. Lakini vyumba 9, hii kliniki ya bima ya afya inaendeshwa na madaktari bingwa wa fani mbalimbali, ndio wanaoendesha. Hakuna daktari wa kawaida, ni madaktari bingwa ambao wamebobea katika fani mbalimbali ndio wanaendesha kwenye ile kliniki. Na ndani ya hili jengo kama nilivyosema kuna vyumba 9, lakini kuna pharmacy ambayo kwa ajili ya madawa, lakini kuna maabara na pia kuna chumba kwa ajili ya kwa kupima moyo kwa maana ya echo. Kwa hiyo huduma zote muhimu zinapatikana kwenye hili jengo. Ndio maana tunaliita One Stop Center, kwa maana ya huduma zote tunazipata ndani ya hili jengo. Sasa hiyo imesaidia. Lakini baada ya kuona kuanzisha hili jengo tulipata mwitikio mwingi wa wananchi kuipenda bima afya na kuja kwenye kliniki hapa. Ndipo tulianza sasa kuanza na kliniki zingine. Tuna kliniki za aina tatu kwenye hili jengo. Tuna kliniki ya ambayo tunaanza saa 12 alfajiri kwenye hili jengo. Tuna kliniki ambayo tunaifanya asubuhi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 8 mchana. Lakini tuna kliniki inayoanza saa 8 na mchana mpaka saa 2 usiku. Na hizi kliniki zote zinaendeshwa na madaktari bingwa zote hizo nilizotaja za aina tatu, aina ya kliniki hizo.
Kwa manufaa ya watazamaji, unaposema daktari bingwa, mtu mwingine anaweza akasema labda yuko daktari bingwa labda wa fuvu la kichwa, labda daktari bingwa labda anashughulika na kitu fulani. Kwa manufaa ya watazamaji, hebu waeleze madaktari bingwa ambao Wanapatikana katika kitengo cha bima ya afya, ili mtu anapokuja hapa awe na uhakika kwamba kuna daktari bingwa labda wa magonjwa ya upasuaji wa vifua na moyo, labda daktari bingwa anayeshughulika na hiki na hiki na hiki.
Sawa, asante sana mtangazaji. Madaktari bingwa wanaopatikana kwenye hili jengo, kwanza ni daktari bingwa wa ngozi kwa maana ya dermatology, anapatikana hapa, dermatologist anapatikana kwenye hili jengo. Lakini pia tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani kwa maana internal medicine, wanaitwa physician, wanapatikana kwenye hili jengo. Lakini pia tuna madaktari bingwa wa kina mama, gynecologist, wanapatikana kwenye hili jengo. Lakini pia tuna madaktari bingwa wa upasuaji wa ujumla wanaitwa general surgeon, wanapatikana kwenye hili jengo. Wote wanapatikana ndani ya hili jengo.
Nashukuru sana kwamba wameweza kujua sasa, kwa mfano kama internal medicine, lakini swala kama hilo la general surgeon kwa maana kwamba upasuaji wa jumla. Twende sasa katika eneo moja muhimu sana. Ninyi hapa mnahudumia wagonjwa ambao ni wateja. Hebu niambie ni kwa namna gani sasa hili jengo limeweza kukidhi matarajio ya wagonjwa au wateja wenu? Mwitikio wa wagonjwa umekuwaje? Lakini vile vile jengo hili limesaidiaje sasa kwa ninyi kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wenu?
Mwitikio wa wagonjwa ni mkubwa, nimesema awali ni mkubwa sana, na wananchi wa kanda ya Ziwa. Kumbuka hiyo hospitali ya rufaa ya kanda Bugando inahudumia jumla ni mikoa 8 ya kanda ya Ziwa kama tunavyofahamu, lakini tuna population zaidi ya watu milioni 14 mpaka 15 wanategemea hospitali. Kwa hiyo baada ya kuanzisha hii kitengo, kweli mwitikio umekuwa mkubwa. Moja wanachopenda wananchi hawa na wateja wa mfuko wa bima afya ni kwamba huduma zote, nimesema kama dawa, sisi mgonjwa hapa akifika kwenye hili jengo letu dawa zote anazipata. Hakuna cha kwamba hii dawa haipo katafute sehemu kwingine, hii dawa sijui lipia, sisi hapa hatuna. Na kama hata hiyo dawa hatuna, tutamwambia mgonjwa subiri hapo ndani ya dakika 5 tukutafutie dawa hii. Maana sio rahisi kwamba hospitali kuwa na dawa zote. Kuna sehemu unaweza kukuta asilimia, lakini sisi kwa asilimia 95 ya dawa zinapatikana kwenye hili jengo. Na hakuna mgonjwa ambaye anaondoka bila kupata dawa yake. Lakini na vipimo ambavyo wanavipata ndani ya masaa 3, masaa 2, kulingana na kipimo alichopima, atapata majibu yake kwa wakati. Kwa hiyo kwa kutengeneza zile huduma imesaidia sana wananchi kuwa na mwitikio mkubwa sana kuja kwenye hili jengo. Na tunawashukuru watu wa kanda ya Ziwa kuipenda huduma kupitia kwenye hili jengo letu la bima ya afya hapa Bugando.
Vema sana. Nimeliona jengo, kwa hakika ni jengo ambalo linapendeza na kama ulivyosema kwamba huduma zote zinapatikana ndani humo. Katika mwitikio huo wa wagonjwa, ukiangalia hili jengo mnadhani kwamba linakidhi mahitaji kwa sasa hivi au mwitikio umekuwa mkubwa kiasi ambacho mna mpango wa kuongeza labda jengo jingine tena kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa zaidi? Nini mipango yenu katika siku za usoni?
Asante sana. Kwanza ni kweli kabisa jengo limeshakuwa dogo kulingana na idadi ya watu wanaokuja hospitalini hapa. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo tumejaribu sasa kutawanywa hizi kliniki kwa kuangalia uhitaji. Ndio maana tumezigawa. Tumeanza na mkakati wa kuzigawa mara hizi mara tatu. Tuna kliniki ya saa 12 alfajiri, kiasi kwamba hao watakao kuja saa 12 tutawahudumia wataondoka. Lakini kuna wengine wanaokuja saa 1:30 tutawahudumia kufikia saa 8 wataondoka. Watakuja wengine saa 8 mpaka saa 2 usiku. Na tunafanya mpaka kliniki hizi zinaendelea mpaka siku za weekends, kwa maana ya Jumamosi na siku za public kama tunahitaji kuona tunawaona wananchi. Kwa hiyo mpango hupo, tumeanza na huo mpango wa ndani ambao ni mpango wa muda mfupi, lakini upo mpango wa muda mrefu sasa kutengeneza kliniki kubwa kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu tumeona uhitaji ni mwingi sana kwa ajili ya wananchi wa kanda ya Ziwa. Tumeliona hilo, ni changamoto ambayo tunaikabiliana kwa kuzigawa hizo kliniki katika aina tatu ya kliniki.
Hongera sana Bwana Ruteri. Hii inathibitisha kabisa kwamba mmejipanga vizuri.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka katika jiji la mawe Rock City, Mwanza. Kwa taarifa yako, hii ni Bugando Mpya, inarushwa ndani ya Tanzania Mpya. Mtazamaji wa TBC1, labda nikupe sifa muhimu sana za hospitali ya Bugando. Kwanza, hospitali ya Bugando yenyewe ni hospitali ya rufaa kwa kanda ya Ziwa katika hospitali za rufaa za kanda 4 katika nchi hii. Hospitali nyingine za kanda za rufaa ni pamoja na KCMC ambayo inahudumia kanda kaskazini na iko katika manispaa ya Moshi, lakini hospitali nyingine ipo Mbeya ambayo ni ya kanda ya kusini, na kwa sasa kuna hospitali moja kubwa sana inajengwa ya kanda ya kusini katika manispaa ya Mtwara. Hii ni uthibitisho dhahiri kabisa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli akisaidiwa na mzalendo nambari 2 Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile mzalendo nambari 3 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini usisahau kabisa kwamba matunda haya ni uongozi thabiti kabisa katika Wizara ya Afya chini ya uongozi wa mzalendo makini kabisa katika Wizara ya Afya, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akisaidiwa na mtendaji wake mkuu Dr. Zainabu Chaula. Mtazamaji wa TBC1, nirudi sasa kwenye sifa muhimu sana tano za hospitali ya Bugando. Hii ni moja ya hospitali ambazo zilijengwa kwa kusimamiwa kwa karibu kabisa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ujenzi wake ukiwa umeanza mwaka 1968 na ukakamilika mwaka 1977. Michoro ya majengo hii haya ya Bugando ilichorwa na serikali, wataalamu kutoka Israeli, lakini baadaye baada ya uhusiano wa Tanzania na Israeli miaka ya 70 kuteteleka, Waisraeli hatukuwa tena na mahusiano nao mazuri ya kibalozi, wakawa wameondoka na tukavunja mahusiano ya kibalozi. Lakini serikali ya kipindi hicho ya shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani ikijulikana zaidi kama Ujerumani Magharibi ndiyo ilichukua nafasi na kuweza kutoa fedha na ujenzi wa hospitali ukaweza kufanyika. Mtazamaji wa TBC1, sifa ya pili ya hospitali hii, inahudumia mikoa 8, wakazi milioni 18 katika mikoa kwanza ambao ni mwenyeji ni Mwanza, lakini kuna Geita, kuna Mara, kuna Shinyanga, kuna Simiyu, kuna Tabora, kuna Kigoma, kuna Kagera. Mikoa hii yote inahudumiwa na hospitali hii ya rufaa ya kanda ya Ziwa. Sifa ya tatu ya hospitali hii, hapa katika hospitali hii kuna chuo kikuu cha afya kinachofundisha wataalamu, madaktari bingwa kabisa wanafundishwa hapa kwa kupata mafunzo, kwa kutumia wagonjwa walioko hapa kama maeneo ya field, lakini pia madaktari wabobezi, maprofesa walioko hapa wanafundisha pale. Lakini sifa ya nne, hii ni hospitali ambayo inamilikiwa na kanisa Katoliki kwa asilimia kubwa, lakini serikali inaubia hapa. Lakini hizi ni nguvu kabisa za kanisa Katoliki na waumini wa Katoliki, ingawa habaguliwi mtu katika swala la huduma. Lakini waendeshaji ni Baraza la Maaskofu Tanzania TEC. Na sifa ya tano ya hospitali ya Bugando ni ukweli ulio dhahiri kabisa kwamba imeokoa maisha ya watu wengi kabisa, kwa sababu hapo kabla ilikuwa mgonjwa yuko kwenye hali mbaya, anahitaji matibabu maalum, ni lazima apelekwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Angalia umbali wa kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni takriban kilomita 1000. Unafikaje huko? Lakini mara baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, hospitali imeboreshwa kwa kiasi kikubwa, na sasa ninavyoongea na wewe panafungwa hapa mashine ya MRI ambayo ni mashine moja ghali lakini yenye sifa kubwa sana na teknolojia nzuri katika kugundua magonjwa mbalimbali, kuwasaidia madaktari kuweza kuwatibu wagonjwa. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya na kinaruka moja kwa moja katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Na leo hii niko na mkuu wa kitengo cha huduma za bima ya afya hapa Bugando, ndugu yangu Kerebe Luteli. Luteli, tuendelee na mahojiano yetu. Kuna jambo jingine muhimu sana ambalo ni vema ukawaeleza watazamaji. Hapa katika hospitali ya Bugando ninaambiwa kabisa kwamba uwezo wa hospitali jinsi ulivyo bado haujatumika vizuri. Kuna haja ya kuwafikia wagonjwa wengine ambao hamjawafikia. Ninyi katika kitengo cha bima ya afya mna mipango gani ya kuwafikia wagonjwa wengine ambao hawawezi kufika hapa, wana bima za afya, labda kwa kufanya labda kama wanasema medical camps na vitu gani? Mna mipango gani ili kuweza kuwafikia ambao hawawezi kufika hapa lakini wanahitaji huduma zenu?
Asante, ni kweli bado ukiangalia ukubwa wa hospitali kwa sasa, ingawa wagonjwa wa NHIF wameongezeka sana. Kwa siku tuna uwezo wa kuona wagonjwa 800 mpaka 900 ambao ni wagonjwa wa NHIF tu kwa siku, ambao wanatoka kwenye kanda mbalimbali. Lakini tumeanzisha pia na kwenda kuwaeleza wananchi huduma zinazopatikana hapo hospitalini. Tunashiriki kwenye shughuli za kiserikali, tunashiriki sana kama nane nane hivi tumekuwa tukishiriki. Moja ni kutaka kupeleka huduma zetu kwa wananchi, tunaenda tunatoa huduma kwa wananchi, tunafanya screening huko mbalimbali. Lengo ni kurudisha fadhila kwa wananchi ili kuja kuitumia hospitali yao. Hii ni hospitali yao, na niwahakikishie tu wananchi wa kanda ya Ziwa, hii ni hospitali yao, ni hospitali ya rufaa na ipo kwa ajili ya kuwahudumia wao. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mikakati ya kuwatembelea kwenda waliko mawilayani kule na kuwasaidia kufanya ambayo tunaweza kufanya bure. Tunapokuja hapa na bima zao, basi ambao wanagundulika wana matatizo, basi wanakuja kutibiwa kwenye hospitali yao hii ambayo ni ya kwao. Kwa hiyo mikakati ipo ambayo iko kwa staili hiyo ambayo tunaendelea kuifanya.
Vema sana. Popote penye huduma nzuri, popote penye mafanikio kuna changamoto. Changamoto gani ambazo mmekuwa mkipambana nazo hapa na mnazitatua vipi katika kuona kwamba ubora wa huduma zenu na wagonjwa, kwa maana wateja wenu, wanapata huduma ambazo wanazitarajia?
Sawa, changamoto zipo hususan ni kwa wananchi. Nadhani wananchi wengi hawajawa na mwamko namna ya kujiunga kwenye mfuko wa bima ya afya. Kwa hiyo muda mwingine wanakuja, mwingine anaona uwezo wa kulipia zile gharama, na tunavyofahamu kwamba duniani kote matibabu ni ghali. Kwa Kwa hiyo muda mwingine wananchi wanakuja na changamoto hizi, lakini hospitali inaingia gharama sasa ya kuwahudumia wananchi hao. Kwa hiyo wananchi wana changamoto nyingi, na mfuko wa bima ya afya taifa umeweka mazingira mazuri. Sio mfuko wa bima ya afya tu, hata ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 87 umeelekeza kabisa kwamba serikali hii itaweka utaratibu mzuri ili wananchi wajiunge kwenye mfumo wa bima ya afya. Moja ya taratibu ambazo sisi tumezichukua hospitali ni kutengeneza jengo zuri kama hili ili wananchi wahamasike sasa kujiunga katika mfumo wa afya, na tuunge mkono serikali ya awamu ya 5 ambayo imekuwa bega kwa bega kusaidia katika maendeleo unayoyaona katika hospitali hii. Kwa hiyo tumefanya hivyo pamoja na hizo changamoto ambazo tunakutana nazo kwa wananchi wengi, kutokuwa na mwamko wa kujiunga kwenye mfuko wa bima ya afya na kutokujua kwamba ukijiunga leo maana hujui kesho utaugua, na ukiugua muda mwingine unajikuta huna chochote ndani ya nyumba. Lakini bima ya afya hii inasaidia sana. Sasa mimi nitoe tu angalizo na kwa wananchi, tusiwe na mazoea ya kusubiria mpaka tuugue ndipo tukajiunge kwenye mfuko wa bima ya afya. Hiyo hairuhusiwi na sio utaratibu mzuri. Bima ya afya unajiunga, ni mfuko ambao unaingia kwa hiari au kwa lazima. Ni wapo ambao wanaingia kwa lazima kwa mujibu wa sheria ya nchi, lakini wapo ambao wanaingia kwa hiari. Sasa tunaomba wale wananchi ambao wanaingia kwa hiari wawe kwa wingi, ambao itawasaidia sana katika matibabu. Asante.
Kuna jambo moja nataka pia tuligusie. Umesema kwamba katika jengo lenu hili ni one stop center, kwa maana kwamba dawa mtu anapata na vyumba vya upasuaji labda nini vinapatikana ndani humu, au ikihitajika surgery inabidi aende kule kwenye wing ya surgery.
Ikihitajika surgery inabidi aende kwenye main theater. Kama surgery kama ni dharura, manake atafanyiwa kale katika emergency department pale, kwa sababu ni dharura. Sisi tunapokea hao wagonjwa ambao sio wa dharura, kwa hiyo atafanyiwa pale. Lakini ikitokea ambaye kwa sababu anaingia kwenye list, anapewa utaratibu, kwa hiyo atapangiwa tarehe ya kuja kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo atapata usumbufu, akifika tu atapangiwa na daktari wake, lakini wataenda main theater kufanyiwa upasuaji.
Kuna mimi naita ni kama ugonjwa wa akili, kwamba mtu mwingine anasema kwamba bana, mimi nikiugua huduma nzuri zinapatikana India. Hebu hao wagonjwa wa India hao ambao wana akili ya kusema ni nje ni nje ni nje, hebu watoe wasiwasi, waambie hawana sababu tena ya kwenda huko nje, kwa sababu kila kitu kinapatikana hapa. Madaktari bingwa walioko kule nje ndio walioko hapa. Hebu watoe wasiwasi kwamba kipi kizuri kabisa ambacho kipo hapa katika hospitali ya Bugando na hasa katika kitengo cha bima ya afya.
Kama nilivyokueleza pale kwamba kama kliniki inaweza kuendeshwa na madaktari bingwa, yani madaktari bingwa waliobobea ndio wanaendesha kliniki toka asubuhi mpaka saa 2 usiku. Ni moja ambayo tumejiandaa sana kwamba tunafanya kazi, na niwatoe wasiwasi tu wananchi. Matatizo ambayo yanaweza kutatulika hapa Tanzania lazima yafanyike Tanzania. Sio ni kuna umuhimu gani wa kwenda India wakati tuna madaktari bingwa. Serikali hii ya awamu ya 5 na serikali zilizopita zimefanya jitihada kubwa sana kusomesha madaktari bingwa, na hata hospitali yenyewe inafanya mkakati na ina mpango endelevu kuhakikisha inapata wataalamu bobezi kwa ajili ya kuendeleza hospitali. Kwa hiyo tunakoelekea, mimi sioni tumuunge mkono wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao amekuwa kueleza kwamba anataka kuifanya Tanzania iwe ya mfano. Kwa hiyo tukianza kwenye afya hapa, Tanzania itakuwa ya mfano. Hamna haja ya kwenda India. Hamna. Tunakoelekea baada ya miaka 5 6 ijayo 3, hamna haja ya kwenda India. Labda mtu aende tu kwa kupenda yeye mwenyewe. Lakini serikali imejikita sana katika kusimamia hili.
Mtazamaji wa TBC1, nimemsikia hapa Bwana Kerebe Luteli anakuambia tumuunge mkono rais wetu, jemedari wetu, kamanda wetu, jembe letu, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutumia huduma hizi za afya za ndani, kwa sababu huna sababu tena ya kwenda nchi za nje kupata huduma ambazo zinapatikana hapa. Lakini kubwa zaidi amekueleza Bwana Kerebe kwamba uzalendo unaanzia nyumbani. Ukishaanza kuwa kwenda kuchukua huduma nje ya nchi kwa wakati nchi hizo huduma zinapatikana, basi uzalendo wako tunaanza kutilia mashaka, na kwa maana hiyo hatuwezi kukuhesabu tena wewe kama ni mwenzetu. Mtazamaji wa TBC1, tunapokwenda ukingoni sasa mwa kipindi hiki, niongee naye mawili matatu halafu tuweze kuona Bwana Kerebe. Sasa tunakwenda ukingoni mwa kipindi hiki, nini ambalo ni maneno yako ya mwisho kueleza watazamaji wa TBC1 kuhusu hospitali kwa ujumla ya Bugando, lakini pia huduma zilizoko hapa, ili kwa hakika wakija hapa waweze kupata wanachokitarajia?
Mimi ni waombe tu wananchi hususan wa kanda ya Ziwa ambayo ni mikoa 8, at least karibia watu milioni 18 mpaka 17 wanaitegemea hiyo hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando. Niwaambie hii ni hospitali yao, iko kwa ajili ya kuwahudumia, na kama nilivyoeleza hapo, hospitali imefanya mabadiliko makubwa sana kwa muda wa kipindi cha miaka 2 kama mmeona na mmetembelea hospitali yote mmeiona.
Ukiongelea Bugando mpya tunamaanisha kweli. Nimeona kule upanuzi wa emergency department, nimeona upanuzi wa vyumba vya upasuaji, vyumba 12. Mgonjwa aliyekuwa anapata shida labda kipindi cha nyuma inachukua miezi miwili au mitatu kufanyiwa upasuaji, sasa hivi nadhani imeelezwa kule kwenye kitengo cha upasuaji kwamba ndani ya wiki, siku 3, siku 4 mtu ameshafanyiwa upasuaji. Lakini pia uanzishaji wa kitengo cha bima hiki kumefanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo wagonjwa wanakuja, anaonwa, kuna mwingine anatoka Geita, anatoka Bariadi. Kwa hiyo tumetengeneza mazingira na kuwapa kipaumbele. Tukisema wewe ukisema unatoka Bariadi, hatuhitaji mwananchi atumie gharama za kuja kulala, kushinda upo kwa ajili ya majibu. Hapana. Tumesema ukishasema unatoka Bariadi utapewa kipaumbele na utahudumiwa. Wale wagonjwa wote wanaotoa mikoani na wenzetu inabidi watuelewe, wanaokaa Mwanza, tunaangalia useriousness wa mgonjwa. Kama mgonjwa yuko serious tutakuhudumia, lakini tunaangalia na wenzetu wanaotoka mikoani. Kama ametoka mikoani, jamani, amelipa kanauli kake 10,000, huna haja ya kumkalisha hapa na kumlaza hapa. Tunasema mtaonwa wa kwanza na mtarudi nyumbani mkashughulike na shughuli zingine. Lakini pia watu wanaotoka makazini tumeweka muda huo kwamba waonwe, waende wakahangaike na uchumi. Hamna haja ya mtu kuja humu akashinda hospitalini muda kuanzia asubuhi mpaka nini, wakati ana uwezo wa kwenda kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo yote hayo tumeyafanya na tumefanya mabadiliko makubwa sana katika sekta hii ya afya na katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Bugando. Na uwepo wa jengo hili la bima unamaanisha kweli huduma zote, na tutaendelea kufanya mabadiliko.
Asante sana Bwana Ruteli kwa maelezo mazuri kabisa, na kwa hakika mabadiliko hata TBC1 nimeweza kuyashuhudia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Ni washauri tu labda wananchi, sawa, ni washauri tu wananchi wajiunge kwenye mfuko wa bima ya afya ya taifa. Wajiunge. Mfuko wa bima ya afya ya taifa unasaidia sana. Duniani kote hii mifuko ipo, wapi ukienda mifuko ipo. Kwa hiyo mfuko wa bima ya afya unatoa huduma ambazo hata sisi tunazikubali watu wa huduma. Kwa hiyo wakijiunga katika mfuko wa bima watakuwa wamesaidia sasa kuunga mkono serikali, na itawafanya sasa serikali isiingie gharama kubwa sana kuhangaika, kwa sababu watakuwa wanatumia mfuko wao wa bima ya afya kupata matibabu, hospitali zote Tanzania watapata. Kwa hiyo ni wasii wa Tanzania wenzangu, jiungeni kwenye mfuko wa bima ya afya, matibabu ni ghali. Nikupe tu mfano ndugu mtangazaji, ukipata changamoto, watu wapata changamoto ya figo, labda kusafisha figo per day, yani kwa wiki mtu anaweza akatumia milioni au 900,000 mpaka milioni, inategemea kwa wiki, kwa sababu inabidi asafishe mara tatu. Hebu niambie, ni Mtanzania gani anayeweza kuishi maisha ya wiki kutumia milioni au 900,000? Ni yupi? Na dawa yake ni kwamba mpaka upate figo. Sasa kabla hujapata lazima uishi katika mazingira hayo. Kwa hiyo tunapenda sasa kuwashauri kwamba huwezi kujua ugonjwa utakuja lini. Ni wasii tu wajiunge kwenye mfuko wa bima ya afya ili kulinda afya zao. Asante sana.
Nakushukuru sana Bwana Ruteli.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa TBC1, umemsikia hapo Bwana Ruteli akisema ni vema sasa tukatumia huduma za mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF, kwa sababu haujui ugonjwa utakuja lini, haujui lini utapata dharura yote ambayo itakupeleka hospitalini. Na kwa taarifa yako mtazamaji wa TBC1, wagonjwa ambao wako katika hospitali hii na hospitali nyingine, si kwamba waliandika maombi au walisema mimi kesho naamka nataka niende hospitali. Hapana, walilala wazima kama sisi. Alfajiri maumivu yakaanza, asubuhi ikabidi aende hospitali, na mwisho wa siku daktari akamwambia utalala wodini. Sasa kama huna bima ya afya, kwa hakika inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Mtazamaji wa TBC1, ninajaribu kukariri tena maneno ya Bwana Ruteli aliposema kwamba hapa katika hospitali ya Bugando kwa hakika kumefanyika maboresho makubwa sana. Zamani hospitali hii ilikuwa na vyumba vya kupasulia vitano tu, lakini ndani ya miaka hii miwili na hususan chini ya uongozi wa mzalendo makini kabisa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Bugando Profesa Abel Makubi, kwa hakika mabadiliko makubwa sana yameweza kutokea. Lakini serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na mzalendo nambari moja kwa hakika imeingiza fedha nyingi sana hapa kuweza kubadilisha hii hospitali, na hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kusema kwamba anataka kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na medical tourism, kwamba badala ya Tanzania kwenda nchi za nje, sasa watu wa nje watakuja katika hospitali hii. Na mipango mikubwa kabisa ya uongozi wa hospitali hii ni kuona kwamba inahudumia kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya maziwa makuu kwa nchi ya maana ya Tanzania yenyewe, Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na yote hayo yanawezekana. Mtazamaji wa TBC1, nataka sasa nikuage kwa kusema tunafika mwisho wa kipindi chetu, lakini napokuaga nataka uwe na ziara ya hospitali ya Bugando, Uone picha mbalimbali, vitengo mbalimbali na uweze kuona maboresho ambayo yamefanyika katika hospitali hii, ili wewe sasa uwe balozi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa ya Bugando. Kwa kushuhudia kipindi hiki, unapokuwa na mgonjwa ambaye anataka kusumbuka kwenda sehemu nyingine, unamwambia mahala pako sahihi ni Bugando Medical Center katika Rock City, jiji la Mawe, Mwanza. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa ninakuaga. Ingia katika ziara sasa hiyo hospitali ya Bugando.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera Magufuli baba, Magufuli baba, rais wetu, umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba, hongera.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera Magufuli baba, Magufuli baba, rais wetu, umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba, hongera.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera. Magufuli baba, Magufuli baba, rais wetu, umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba, hongera.